Kwingineko, aliyekuwa mtangazaji na mwandishi wa vitabu Profesa Ken Walibora amezikwa leo nyumbani kwake Makutano huko Chereng'any katika kaunti ya Trans Nzoia. Mazishi yake yalifanyika katika dakika 47, yalihudhuriwa na familia yake karibu na majirani na baadhi ya wawakilishi na marafiki wengi. Halima Gongo na maelezo zaidi.
Ni watu 15 waliohudhuria mazishi ya Profesa Ken Walibora ambayo yalichukua dakika 47 kukamilika. Biwi la simanzi lilitanda wakati wa kumpa mkono wa buriani nguli na mkota wa Kiswahili aliyeacha wengi kulilia mengi ambayo ametuachia kama pengo kujazwa. Mkewe Walibora, Ann Chebet, na wanawe wawili hawakuweza kuhudhuria mazishi ya mpendwa wao kwani wako Marekani.
Alikuwa mtu mkarimu, mtu aliyehudumia watu wa aina zote, wakubwa kwa wadogo. Alikuwa mtu wenye unyenyekevu. Hungelijua ni mtu wa hadhi kubwa kama hiyo.
Ken Walibora alikumbana na mauti yake baada ya kugongwa na matatu na kujeruhiwa vibaya katika barabara ya Landhies jijini Nairobi. Dereva wa matatu hiyo alishikwa na polisi. Walibora alikuwa amepotea kwa siku 5 kabla ya kupatikana akiwa makafani katika hospitali kuu ya Kenyatta. Familia na marafiki walikuwa wamepiga ripoti kwa polisi na hata kumtafuta katika hospitali na vituo vya polisi bila mafanikio.
Ken Walibora ametoa michango mikubwa mno hasa katika taaluma ya Kiswahili na fasihi yake.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa Ken. Kila ambacho tunaweza kufanya ni kujitahidi kutekeleza yale ambayo Ken alipendekeza na aliyahubiri katika maandishi na yale yote ambayo aliyasema.
Marehemu alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Riara na mhadhiri wa ziada katika chuo cha Kibabii miongoni mwa vyuo vingine. Profesa Walibora, mkwasi wa lugha na ubunifu, alifariki akiwa na umri wa miaka 56. Mbali na kufunza na kuandika riwaya, tamthilia, hadithi fupi na mashairi, amewahi kuwa mtangazaji na mhariri katika runinga za QTV, Nation TV na hata KBC, mbali na kuandika makala gazeti ya Taifa Leo. Pia aliwahi kuwa msimamizi wa ubora wa lugha katika shirika la Nation Media Group. Halima Gongo, NTV.